Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Jaribu kupita na kuangalia mchezo wao wa mwisho, kwa sababu mchezo wa mwisho mara nyingi ndio unaonyesha jinsi gani ambao wao wamejipanga. Kwa hiyo wakati tunasubiri ujio wao, lakini tuangalie walifanyaje mechi yao ya mwisho. Walishinda goli 3-1, lakini walishinda vipi hizo goli? Walimiliki wapi mchezo? Nani alikuwa na hatari? Nani ambaye anaweza akawapa hatari Yanga na vitu kama hivyo. Ukiangalia katika possession walikuwa ni 50-50 kati yao na Bamako. Kwa hiyo hiyo sio issue sana ugenini, lakini Bamako pia walipambana kuweza kumiliki mpira. Lakini katika kwenye kushambulia sasa walikuwa na ubora wa 50% katika mashuti yao ambayo wamepiga wa TP Mazembe, wakati shot accuracy ya Bamako ilikuwa ni 17%. Kwa hiyo unaweza kuona ufanisi wa TP Mazembe ni eneo la kupiga mashuti, ambao walipiga mashuti 6 ambayo hayakulenga goli, lakini mashuti 8 yalilenga goli na kuzalisha magoli 3. Kwa hiyo unaweza kaona hapo kwamba wako vizuri kwenye on target. Na Bamako walipiga shuti moja tu on target na mashuti 4 yakiwa yameenda off target, lakini mashuti mawili ya TP Mazembe yalikuwa blocked au yalizuiwa, wakati shuti moja likizuiwa. Hakuna nafasi kubwa yoyote ambayo walikosa. Nafasi kubwa ambazo zote walipata wao walizigeuza kuwa magoli, wakati Bamako big chance moja akiipoteza. Offside ilikuwa ni moja kwa TP Mazembe, lakini kwa Bamako zilikuwa 3. Twende kwenye passing accuracy au passing kwa ujumla. TP Mazembe wana 69% katika pasi ambazo walipiga, ubora wa pasi, lakini Bamako ni 76. Kwa hiyo unaona TP Mazembe wao hawajali sana kuhusu possession, kuhusu passing, wao naona wanacheza direct football. Ukiangalia possession kwao ipo ya accuracy ya pasi sio nzuri sana. Walipiga jumla ya pasi 332 wakiwa nyumbani, pasi 230 zikifika, pasi 347 za Bamako jumla, lakini pasi 264 zikiwa zimefika katika maeneo sahihi. Kwenye maeneo mengine ambao TP Mazembe wamefanya vizuri ni maeneo ya kupiga cross. Walipiga jumla cross 33 dhidi ya cross 14. Kwa hiyo pia inaonyesha jamaa walishambulia na wanashambulia kweli kweli. Cross 10 zikiwa successful katika maeneo sahihi dhidi ya cross 4 za Bamako. Lakini kwenye eneo la mipira kugombania, accuracy ilikuwa nzuri kwa upande wa TP Mazembe wakiwa na 81% dhidi ya 64. Katika mipira ya kugombania duels zilikuwa 91 dhidi ya 70. Mipira ya juu ambayo ya kugombania walishinda mipira 29 hawa TP Mazembe dhidi ya mipira 21, lakini take-ons zikiwa 17 kwa 16. Kwa bado wanaonekana juu wana uwezo wa kupambana na kuweza kupata mipira. Kwa hiyo kama Yanga wataopt kutumia mipira ya juu, hawa jamaa wanaonekana wako vizuri kuweza kugombania mipira ya juu, na ina watu ambao wana miili mikubwa, wengine ni warefu. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa sababu. Lakini katika eneo la defense walifanya interception 6 dhidi ya 10, waliondoa hatari 20 dhidi ya 30. TP Mazembe hatari 20 akiondoa, Bamako wakiondoa hatari 30, faulo zikiwa 23 kwa 19, yellow card 1 kwa 1. Kwa hiyo upande wa discipline pia wako vizuri. Kuna mchezo unamaliza na yellow card 2 tu kwa upande zote mbili, moja moja, walikuwa na ufanisi eneo hilo. Tukiangalia kwa mchezo mmoja, mchezaji mmoja mmoja, kwa upande wa TP Mazembe aliyeongoza kupiga mashuti ni Ngonga. Huyu bwana akapiga mashuti 6, akipiga on target 3 na akifunga goli 1, akifuatiwa na Kulibali huyu wa Bamako akipiga mashuti, alipiga shuti moja ambalo lilikuwa on target hilo hilo na alifunga goli. Lakini pia kuna Mwamba P akifunga goli moja, shuti moja on target moja, na Katambala akipiga shuti moja on target moja na goli moja. Lakini kwa upande wa chance ambazo zimetengenezwa, aliyeibuka kidedea kutengeneza nafasi nyingi kwa upande wa TP Mazembe ni Isama, ametengeneza nafasi 3. Yes. Nafasi 3 na 2 zimetumika, kwa maana ametoa assist 2 katika mchezo huo, lakini 6 akitengeneza nafasi 2 na moja ikitumika. Kwa hiyo hawa wawili wameshirikiana kutengeneza nafasi 5 na 3 zimetumika. Kwa hiyo hawa wanaweza kaangaliwa kwa jicho lingine. Lakini aliongoza kupiga pasi ni mchezaji kutoka Bamako anaitwa Sidibe, piga pasi 48, 36 zikiwa zimefika, akifuatiwa na Coulibaly, na walioongoza kwa pasi wote wametoka katika klabu ya Bamako. Lakini kwa passing accuracy katika final third, mchezaji ambaye amefanya vizuri katika final third au eneo la mwisho la ushambuliaji ni Kinzubi wa TP Mazembe.
Mm.
Yeye ana 100%. Kwa hiyo kila mpira aliogusa huyu jamaa katika final third ulienda katika eneo sahihi na kupoteza pasi. Kwa ana 100% sio kitu kidogo, na uko katika eneo la mpinzani.
Mm.
Akifuatiwa na Sidibe ambaye ameongoza kupiga pasi akiwa na 69% pamoja na 6 akiwa na 67%. Upande wa cross pia huyo huyo Kinzubi naye ameibuka tena, kapiga cross 16 peke yake, kamwaga maji mara 16.
Unajua mtu anapiga cross 16 sio mchezo.
Eh, sio mchezo.
Akifuatiwa na Coulibaly akipiga cross 7 na E6 akipiga cross 5. Lakini kwa upande wa mipira ya kugombania ya juu, aerial duels, Ngonga ameshinda mipira 9, ameshinda mipira 7 kati ya 9 ambayo ameipigania. Lakini Katambala katika mipira 10 ya kugombania ameshinda mipira 4 na Kone katika mipira 7 ameshinda mipira 4. Tackles, Mondeko wa TP Mazembe pia ameongoza akafanya tackling 6, 5 zikifanikiwa, Kofi 6, 4 zikifanikiwa na Musa Coulibaly 2, 2 zikifanikiwa. Tekon Sidibe kafanya 11, 7 zikifanikiwa na Diakte 8, 4 zikifanikiwa. Kwa hiyo kwenye interception wamechukua watu wa Bamako, kwa maana hiyo wao walikuwa wakishambuliwa zaidi, ndio maana wamefanya interception nyingi. Recovery pia wamechukua, wameongoza watu wa Bamako kwa 13 kwa 11. Ukiangalia hizi takwimu na saves, golikipa wa Bamako kafanya saves 6. Hapo unaweza ukaona kwamba mafuriko yalikuwa makubwa kweli kweli. Golikipa kufanya save 6 katika mchezo mmoja tunajua. Na hapo hapo karuhusu goli 3. Kwa maana hiyo angezubaa kidogo 5, 6, 7 zingeweza kupatikana. Kwa hiyo unaweza ukaona TP Mazembe kwa hizi takwimu wako more direct, wanashambulia kweli kweli, wanamwaga maji kweli kweli na wanampiga cross nzuri, wana watengenezaji wazuri, mtu amepiga pasi sahihi 100% kwenye final third. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo wako direct na jinsi gani ya kuwazuia, hiyo ni kazi ya profesa na wanayanga.
Mm.
Lakini mimi nimejaribu kuwapa tu kile ambacho kilitokea. Inawezekana watu waliangalia mechi lakini ukuangalia concentration hiyo au muda huo huo ulikuwa unawaza timu yako. Kwa hiyo kwa upande wa TP Mazembe unaweza ukaona labda wameshuka, lakini kwa takwimu hizi inaonekana wako vizuri kwenye eneo la ushambuliaji, ila kwenye upande wa possession na vitu vingine wako kawaida tu.